The instructions carefully and answer the questions as expected.
Mary Serem ni mwalimu mkuu katika shule ya upili ya wasichana ya ACK Kapsoo katika eneo bunge la Nandi Hills, kaunti ya Nandi.
I believe. Yes, are you ready? Yes. For the paper? Yes. Yes.
Na hapa yupo katika juhudi za kutoa nasaha kwa watahiniwa wa kidato cha nne shuleni mwake kuhusu mtihani wa KCSE na maisha yao ya baadaye. Ingawa ziara yetu shuleni humu ilifanyika walimu walipokuwa kwenye mgomo, dhamira yetu ilitimia, kwani tulilenga hasa kujionea jinsi wakulima katika eneo la Nandi Hills wanavyojishughulisha na maendeleo ya jamii bila ya kuwategemea wanasiasa. Shule ya wasichana ya Kapsoo ni ithibati kamili kuwa maendeleo katika jamii hayatekelezwi tu kwa ushawishi wa wanasiasa na wahisani wenye mali, bali wakulima na watu wengine wa kawaida wana uwezo wa kuchangia ufanisi wa jamii. Usingekuwa ukarimu wa wakulima kutoka eneo hili, shule hii isingekuwepo ama idadi ya wanafunzi isingekuwa jinsi ilivyo kwa sasa. Bweni hili lilikuwa ndilo dhihirisho la kazi ya wakulima shuleni humu, na jinsi walivyotuarifu baadhi ya wanafunzi, lisingekuwa bweni hili, wengi wao wasingepiga hatua yoyote masomoni.
From here to my home is about 9 kilometers, and it was a bit problem trekking from here to school. I could sometimes be rained on.
Kabla ya kujengwa kwa bweni hili, shule hii ilikuwa na wanafunzi 12 pekee. Hata hivyo, kulingana na mwalimu mkuu, tangu wakulima kupitia mpango wa Fairtrade waingilie kati, idadi ya wanafunzi imepanda hadi 190.
Hatukuwa hata na staff room. In fact yenye tulikuwa naye ilikuwa ya kila mtu, bursar ndani, walimu ndani, principal ndani, na pia ilikuwa store. Lakini vile tulianza hii shule, walitusaidia pia na kujenga ama kutumalizia staff room mpaka furniture yenye iko ndani sasa yenye ninatumia ilikuwa inatoka Fair Trade.
Inakadiriwa kuwa wakulima wametumia zaidi ya shilingi milioni 150 kwa muda wa miaka 5 iliyopita kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali katika eneo la Nandi Hills kwa furaha ya wakazi.
We have around six dispensaries. We have around five laboratories. We have one full dormitory. We have around six water tanks.
Luke Meto ni mkulima wa chai katika eneo la Taito, na ingawa ana watoto wanaostahili kuwashughulikia kutokana na faida za mauzo ya chai, anasema furaha yake ni kuhusika katika kuyaboresha maisha ya wengine kama vile kulipa karo za wanafunzi mayatima na watoto wengine wasiojiweza.
Kwa vile tumejenga madispensary, tumesaidia mashule kama labs, kuna hata bursaries, inasaidia watoto. Hata mimi binafsi nimefaidika na bursary, mtoto yangu anasoma Daystar.
Chai hatuvuni na kula saa hiyo. We have to sell them outside elsewhere, ambayo market ikipotea, hiyo ni mwisho yetu. So tumeona kwamba hii kazi ya kufanya diversification ndio itatusaidia kwa maisha ya kila siku.
Paul Tirop ambaye kwa muda mwingi alikitegemea kilimo cha chai, anasema tangu aanze kilimo mseto mapato yake yameimarika. Aidha, kwa ushirikiano na wakulima wengine, wao huzingatia zaidi mbinu bora za kilimo ili kudhibiti makali ya athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa sababu ubora wa udongo ni muhimu zaidi katika mazao bora, Tirop na wakulima wengine wameasi matumizi ya nyingi za dawa za kisasa wanazosema huathiri zaidi udongo.
Tunahakikisha kwamba tunatumia dawa yenye tunapata kutoka kwa shamba kama pilipili, tunachanganya pilipili na maji tuna spray. Pia hiyo inasaidia sana kumaliza aphids. Hatutaki kutumia hizo dawa za kemikali.
Matumizi ya gesi ya kupika itokanayo na kinyesi cha ng'ombe yaani biogas, majiko ya kisasa ya upishi badala ya stima na gesi ya mafuta ni baadhi tu ya shughuli wanazozifanya wakulima hawa kwa ajili ya kujiimarisha kiuchumi bila ya kuyaathiri mazingira. Jamii nzima wakiwemo kina mama wakongwe ambao sasa wakabiliwi tena na kibarua cha kutembea mwendo mrefu kutafuta maji, wanazitambua juhudi za wakulima hawa.
This project has the potential to support 3,000 people. It can support a population of 3,000 people.
Sisi alikuwa naenda maji mbali sana, Kwa mtoni, ni hapa ni milima milima. Sasa umesaidia sana kwa manyumba, ng'ombe umesaidia sana. Hiyo makuku wale wengine iko na kuku.
Kwa miaka mingi sekta ya kilimo nchini, hasa upanzi wa chai na kahawa, imekumbwa na matatizo mengi, huku wakulima wakilipwa malipo duni kwa ajili ya mazao yao. Lakini baada ya matatizo ya siku nyingi, baadhi ya wakulima katika eneo la Nandi Hills wamepata mwamko mpya, huku wengi wao wakijiunga na mashirika ya kimataifa ambayo miongoni mwa mambo mengine inawasaidia kupata bei bora kwa ajili ya mazao yao na riba nzuri ambayo hatimaye inawasaidia kujenga miradi muhimu katika jamii. Shadrack Miti, QTV, Nandi Hills, kaunti ya Nandi.